Wajumbe nawashukuru sana, viongozi nawashukuru sana. Nadhani mmetimiza ahadi zenu za uchaguzi, kanuni ya uchaguzi. Tukitoka hapa nadhani kila mmoja atakuwa ameridhika, hata sema kwamba labda na hiki na hiki na hiki, itakuwa kila mtu karidhika. Wajumbe, mimi nashukuru kwa kuniamini, afu ni mwanamke, na kanda hii ya Ziwa mwanamke kuaminiwa ni kitu nadra sana. Lakini mimi sijazaliwa kanda hii, lakini mmeniamini, ni jambo la kushukuru sana. Na viongozi hapa mbele naona wamefurahi sana, pia wameniamini. Msiseme kwa sababu ni wanawake, wameniamini tu. Wameniamini. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Kama viongozi walivyosema, tushikamane, tusiwe na kona kona. Mimi napenda mambo yaliyonyoka. Nadhani kuna wengine hapa wananijua, wengine hawanifahamu. Labda kwa jina ambalo linalojulikana, wakisikia Asha wanasemaga Asha ni nani? Mimi naitwa kwa jina la kibiashara Mama Nakio. Hata nyewe wa mbali nadhani mmesikia sikia Mama Nakio, Mama Nakio anafanya nini? Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuongoza hili jahazi, na nataka iwe mfano kama mtaniunga mkono. Nataka iwe mfano, waseme kumbe wamama wanaweza. Na sipendi kusema maneno mengi, nataka vitendo. Na hii bodi muangalie sana, mimi nimenyoka, msije mkasema kuna kona. Kona msiombee. Mtanichukia sana, lakini wala sijali. Maana niko kwenye vyama vingi, niko kiongozi na nanyokaga. Wanasema mama njoo tunyoshe, naenda kuwanyosha. Wananiita tu kuwanyosha. Mama njoo, njoo tunyoshe. Naenda, nimesema hivi, nimesema hivi, nimesema hivi. Nataka ufate hivi. Wanafata na wanafanikiwa. Kwa hiyo naombeni tuwe mfano, ushirika wa madini uwe mfano. Tuwe jina. Tujaribu na sisi kwenda mbele wachimbaji. Maana wachimbaji siku zote ni watu wa nyuma nyuma. Sasa nataka tuwe mbele. Hata RMO juzi alipita mgodini kwangu akasema, akaanza kuambia wale wachimbaji wenzangu kule, nataka mfano kama Mama Nakio. Kaambia usinitangaze hivyo, hao ni wanaume wanaweza wakachukia. We nyamaza. Waziri akija namleta hapa hapa kwako mfano. Naambia sema taratibu, mlete kimya kimya, usitangaze. Kwa hiyo na katika uongozi nataka niwe mfano, ndio kwamba hata wanawake wanaweza kuongoza. Lakini nawashukuru sana nyinyi wanaume kabisa kanda ya Ziwa kunichagua, tutafanya vizuri. Kwa hiyo ndugu viongozi, mimi nashukuru sana, nisiwe na maneno mengi, tusichoshe viongozi wetu, tutafanya vizuri. Tena tutajitahidi sana. Jamani, asanteni.
Kutokana na mahudhurio yetu hakuna kura iliyoharibika hata moja. Bwana Cosmas P. Lwamala mpata kura 4, makofi. Bi Asha H. Msangi kapata kura 10, makofi pia. Napenda kumtangaza Bi Asha H. Msangi kuwa mwenyekiti wa Kamikoje Limited leo tarehe 13 mwezi wa 6 2023. Asanteni. Napenda kumtangaza ndugu Cosmas kuwa makamu mwenyekiti wa Kamikoje Limited leo tarehe 13 mwezi wa 6 2023. Nawashukuru sana jamani. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu mlioonyesha, ustaarabu na demokrasia pia tuliyoitumia wote pamoja. Hakuwa na malalamiko yote wala vurugu mechi yoyote kutokea hapa. Tunawashukuru sana. Na watu tujipige makofi kwa hilo. Mmeanza mwanzo mzuri kwenye ushirika. Mmeanza mwanzo mzuri, na niseme tu kwamba sisi tutawapa ushirikiano wa dhati kabisa. Sehemu ambayo mtakuwa mnaona mapotea sitawarekebisha. Lengo ni kujenga chama hiki kikatoka katika hatua iliyopo kikaenda hatua nzuri zaidi, si ndivyo? Nyinyi si wachimbaji wadogo. Tunapenda muende kuwa wachimbaji pengine hata wakati mkaanza kukua zaidi. Sasa nipende kusema bodi iliyochaguliwa leo, kwa mujibu wa sheria wanatakiwa waende katika kipindi cha miaka 3. Lakini sasa iwapo kuna mmoja wapo atakengeuka, ule uadilifu ukakosekana, sisi tuko karibu naye. Niseme tu kwa ufupi, tuko karibu naye. Ataweza kutoka huyo mtu na nafasi itajazwa kwa utaratibu ambao utaonekana unafaa. Sawa jamani?
Kwa hiyo sio kajivunia kwamba nimeingia hapa, basi mimi naingia tu hivi, ina maana tutaenda kwa muda wa miaka 3. Hapana, sio hivyo. Tutakuangalia kwa karibu sana. Kwa hiyo sasa viongozi mliochaguliwa leo, mnatakiwa mpate mafunzo elekezi kwa mujibu wa sheria, pia mjaze fomu ya maadili, mali na madeni, na hiyo fomu itakuwa inajazwa kila mwaka. Pia mle kiapo cha uadilifu.
Napongeza sana bodi, napongeza mama kwa kuwa mwenyekiti wa Kamikoje, lakini pia napongeza bodi ya anzilishi kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya hadi kufikia hapa. Bila bodi ya anzilishi yawezekana tusingekuwa tumefikia hatua hii, kwa sababu kumekuwa na jitihada kubwa, kumekuwa na kujituma kwingi, kumekuwa na ufuatiliaji wa kutosha kuhakikisha kwamba ushirika wetu unafikia pale panapotakiwa kama hivi sasa. Sasa kabla ya kufanya makabidhiano ya cheti chenu cha usajili rasmi leo, ninaomba basi nikaribishe bodi iliyokuwa anzilishi, mwenyekiti ashukuru kwa niaba ya bodi anzilishi.
Asante Mrajisi kunipa nafasi hii nitoe shukrani kwa niaba ya bodi ya anzilishi. Awali ya yote, kwanza nianze kuwapongeza maafisa ushirika wa Kahama. Kahama tuna majimbo mawili, tuna Ushetu na tuna majimbo matatu. Tuna Ushetu, tuna Kahama mjini na tuna Msalala. Lakini maafisa ushirika wetu wawili, ndugu Temba na Mr. Kamgisha ambaye ndio afisa ushirika wa Kahama mjini, wamekuwa bega kwa bega na pamoja na sisi kufanikisha hili zoezi leo tunalo hapa. Vyama vya ushirika vya wachimbaji, niwashukuru sana. Mmekuwa wepesi tunapohitaji kusogeleana kujadili mambo yetu ya msingi. Mmetusogea kwa haraka sana. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze sana. Rai yangu sasa nakuja. Sisi bodi ya anzilishi wengine wamerudi kwenye mfumo, wakaendelee na kasi ile ile, kwa sababu lengo letu sisi ni kutaka wachimbaji tutoke hapa tulipo tuende mbele zaidi, na hatutofanikiwa kwenda mbele zaidi kama tutafika pahala tuwe wazembe. Wajumbe wa bodi ndio chachu, ndio taa, na sisi msione aibu kutushirikisha kwenye mambo ambayo mtaona yanachelewa kwenda. Kweli ni mchakato, na mwingine anaweza kusema mbona Chris hayumo? Huu ni mchakato. Ushirika sio wa Chris, ushirika ni wa wanaushirika. Leo unaweza ukaona kwamba Chris hayumo, lakini akafanya kazi nyingine. Wanashirika wana kazi nyingi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tulivyokuwa pamoja, na naombeni tuendelee kuwa pamoja.